Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mireto Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, na hapa nipo na Ernest Singano, mchambuzi wa zamu. Tuko tayari, tuko vizuri kwa ajili ya kuzidadavua habari za kimichezo. Kubwa zaidi, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media, lakini hakikisha umesubscribe, umefollow na kutembelea hizo mitandao yetu ya kijamii. Ernest Singano, Jumanne tulivu kabisa
Abubakar. Siku wiki ikiwa inaendelea kukatika katika.
kabisa
Tunakutana tena
ndani ya Cawabe Media.
Tukiendelea kuizungumza michezo.
Burudani bwana, jambo kubwa ambalo limeibuka bwana, limekuwa gumzo pia mitandaoni ni juu ya ule uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club ambao wamepeleka mbele kidogo baada ya kufanyika Agosti 27 na wamesogeza mbele mpaka Agosti 31. Agosti 27 ilikuwa ni siku ya kesho na wamepeleka mbele mpaka Agosti 31. Upelekaji mbele wa uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club, tunasema kwamba mashabiki walikuwa attention tayari, wanajua kwamba Jumatano tunakwenda kuzindua jezi, lakini kupeleka mbele kwa huu uzinduzi, hauoni kama wanavunja uaminifu kwa mashabiki zao wa Simba Sports Club?
Yes, miongoni mwa mtu ambaye niliona taarifa mapema tu kupitia kwenye ukurasa wao wa Simba, ni mimi mwenyewe kwanza taarifa ilinishangaza.
Ndio.
Ilinishangaza kwa sababu gani? Ni rasmi kwamba umeshawapa watu taarifa kwamba uzinduzi wa jezi ni tarehe 27. Well, watu umeshawaambia tayari walipie. Ni kwa namna ambavyo Simba waliweka kiingilio kwamba kila mtu alijiandaa na kila mtu alikuwa attention kuzipokea zile jezi za Simba, na unakuja kutoa tu taarifa kienyeji kwamba tumerespondi kutoka tarehe 27 hadi tarehe 20 hadi tarehe 31. Why? Reason ni zipi? Tunataka sababu za msingi kwamba bana tumepeleka tarehe mbele ya uzinduzi wa jezi kutoka tarehe 27 hadi tarehe 31 kwa sababu 1 2 3. Na hizo sababu abu ziwe sababu za msingi, sio tu sababu ambazo mtu umelala ukaamka ukasema bana tunapeleka tarehe mbele. Tunaangalia tarehe 27, Simba Day ni tarehe 10. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mzuri sana hata wa klabu wenyewe kusambaza jezi na kila mtu kupata jezi kuelekea siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunazungumzia tarehe 27, kwa hiyo kuna almost kama wiki na siku kadhaa. Kwa hiyo umepeleka tarehe mbele tarehe 31. Kwa hiyo ni wazi umewapa watu siku 10 tu ama siku 9 za kujiandaa, lakini pia kununua jezi. Kwa hiyo ni wazi kabisa Simba imewakosea heshima sana mashabiki wao. Naweza nikatumia kauli hiyo. Watu wanaweza wasinielewe, lakini naweza nikatumia maneno haya kwamba Simba hawajawatendea haki mashabiki wao. Na hii yote abu imetokea sintofahamu baada ili sakata la jezi za Simba kuvuja. Yaani baada ili sakata la Young Africans kuzindua jezi na muda mchache kuona watu wakiposti kwamba hizi ndizo jezi za Simba, kwamba jezi za Simba zimevuja, na hii ndio sintofahamu ambayo yote imetokea.
Ndio.
Na kwangu mimi naweza nikawaelewa Simba ni kwa namna gani ambavyo hata msemaji wa klabu yenyewe Ahmed Ally aliibuka na kuzungumzia kwamba huenda zile jezi ambazo zimevuja zikawa ni za kwetu ama si za kwetu, ama kama zitakuwa ni za kwetu basi tujivunie, tutakuwa tumetoa jezi nzuri. Hiyo nimenukuu kauli ya Ahmed Ally kwamba huenda zile jezi ambazo zimevuja zikawa ni jezi zao, na kama zitakuwa ni zao, na nilishazungumza jana kwamba basi Simba wanatakiwa wajitathmini, na hata kwenye ile ambalo limetokea Simba kupeleka tarehe mbele, basi pia uongozi unapaswa kujitathmini. Na vipi kama jezi zitatoka ni zile zile abu, kwamba kutakuwa kuna madudu ambayo yanakuwa yanafanyaje yanaendelea kwenye klabu ya Simba.
Yanaendelea.
Ni kwa nini itokee hiki? Alafu na baada ya kutokea hiyo sintofahamu, watu wanakuja na taarifa ya Simba inakuja na kusema bwana tumepeleka ama tumesogeza tarehe mbele ya uzinduzi wa jezi. Hapo kwa nini mashabiki wa Simba wasiwe na doubt na uongozi wao? Na ni kwa nini mashabiki wa Simba wasiulaumu uongozi wao kama uongozi tu wenyewe ndio unasababisha hayo madudu kuendelea kwenye klabu? Kwa hiyo kwangu mimi kwenye hili sakata ambalo limeendelea, well, naweza nikaamini kweli zile jezi zilizovuja huenda zikawa ndo jezi sahihi za Simba. Na baada ya taarifa hiyo kutoka, nimesikia hata watu wengine wanaongea kwamba huenda jezi zikawa ndio hizo, lakini pia labda Simba wameona zimevuja, labda wameomba tena muda wa kutengeneza jezi zingine. Au nimekuwa tu ni maneno na fikra za watu ambazo zimekuwa zinaongelewa. Kwa hiyo hata mimi na wewe Abu tunaweza tukaelewa kwenye hii sintofahamu ambayo imetokea ya jezi kwamba ni kwa nini Simba wapeleke jezi tarehe mbele. Mimi na wewe tunaweza tukaelewa kwamba bana Kwenye uongozi wa Simba kuna mambo yanaendelea. Ni nani ametoka na kuvujisha hii siri? Ama ni nani ametoka na kusema bwana hizi jezi tunataka mziposti, isemekane kwamba zimevuja? Abu, iko ni kitu ambacho viongozi wa Simba pamoja na management yao kiujumla wanapaswa kujitathmini.
Ndio.
Si kitu kizuri ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa Simba. Na nimeona comment nyingi ambazo zinaendelea kwamba ni kwa nini Young Africans wanaibuka na kusema kama uongozi wa Simba hautobadilika basi Young Africans ataendelea kuwa bingwa mara 10. Nami naanza kuwaelewa hii kauli yao kwamba pasipo Simba kutokubadilika kwenye viongozi wao basi Young Africans wataendelea kulitawala soka la Tanzania. Haya ndo tunataka mabadiliko yatokee Abu.
Ndio.
Sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja tunataka mabadiliko yatokee. Kwa hiyo ni wazi kabisa Young Africans wamekuwa na uongozi imara. Angalia namna ambavyo hata mambo yao yanaenda, yamekuwa ni mambo mazuri. Angalia hata siku ya mwananchi ni tarehe 12, lakini Young Africans hao ndio wamekuwa kwanza kuzindua jezi. Na angalia hata takwimu ama angalia hata ile chati kwa namna ambavyo hata idadi ya watu wananunua jezi, chati imekuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo angalia Young Africans wamezindua jezi mapema tarehe 25, afu ukiangalia Yanga Day ni tarehe 12, kwa hiyo ni tarehe 24, alafu siku ya mwananchi ni tarehe 12.
Wamezindua tarehe 24.
Kwa hiyo wanawapa watu muda wa kununua jezi na muda wa watu kujiandaa. Yani sitoshangaa hata ule uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kilele cha mwananchi, watu wote wakiwa na jezi mpya za Young Africans. Kwangu sitoshangaa kwa sababu Young Africans wamezindua jezi mapema, kwa hiyo wamewapa mashabiki wao muda wa kuzindua jezi, wa kununua jezi, tofauti na Simba. Simba unaenda kuzindua jezi tarehe 31, alafu siku ya Simba Day ni tarehe 10. Ni wazi, angalia hata Abu, mimi na wewe nikikuuliza hapo, muda unatosha kwa mashabiki wote kununua jezi? Kwako utanijibu kwamba ni muda mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo ni wazi kama Simba isipobadilika kwa uongozi huu ambao unaendelea, kwamba kila mambo tu ambayo yanatakiwa yawe siri kwenye klabu yanakuja yanavuja, ni wazi kabisa Simba wanapaswa kujitathmini kwenye uongozi wao.
Ndio. Ukidondoka kwenye kurasa ya Instagram ya Simba Sports Club kwenye hii taarifa ambayo wameposti, kuna comment nyingi sana za mashabiki hapa wamecomment. Kwanza ukiangalia hapa like ni 17,900, lakini comment ni 2120 mpaka muda huu hapa saa 2 na dakika 43. Ukija sasa kwenye comment hapo kuna comment moja, huyu anaitwa Saidi Mbano. Amesemaje? Kama unaona wanaenda kutengeneza zingine like hapa. Then pale wale watu wa Instagram wanaelewa pale mtu anakwenda ana like kwenye ile comment. Unaamini comment ya huyu mdau kwamba Simba anakwenda kutengeneza jezi zingine? Inawezekana kwa hizi zikawa zimevuja ndio zenyewe, inawezekana, lakini hatuna uhakika huo. Unaamini kwenye hii comment ya huyu mdau kwamba kama anakwenda kutengeneza zingine like hapa? Unaamini hiyo?
Tunaangalia namna ambavyo ni siku ngapi tunazungumza, ni siku tarehe 27 hadi Agasti 31, almost ni siku 4.
Ndio. Siku 4. Ndio.
Kwa hiyo siku 4 ni chache sana kusema kwamba klabu inaweza haraka haraka kwa namna hiyo inaweza ikatengeneza jezi nyingine na maandalizi, ubunifu, kwa sababu kama jezi zitakuwa ni zile zimevuja, kwa hiyo ina maana kila kitu kinatakiwa kiwe tofauti. Kwa hiyo almost kwa siku 4 ni chache sana kusema kwamba Simba wataenda kutengeneza jezi nyingine kwa sababu hizi zimevuja. Hapana.
Ndio.
Huenda pia hii ni mind game pia tu Simba ambao wameamua kuja nayo. Ni kwa nini mind game? Labda wametaka ni klabu hiyo ya kuzungumzwa sana kwenye kipindi hiki cha jezi. Kwa hiyo yote anaweza akawa ni majibu.
Ndio.
Huenda kweli wawe wameenda kutengeneza jezi nyingine, lakini pia labda Simba wameona kwamba huu upepo ama hii propaganda na sisi twende nayo hivi hivi kwamba ziwe jezi zimevuja na sisi kuwaweka na pressure ama kuwaweka kwenye hii propaganda, na sisi hebu tusogeze tarehe mbele ya usogeze ya uzinduzi wa jezi.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Wameona Simba wakifanya hili itakuwa ndio klabu ambayo itakuwa inazungumzwa kwenye kipindi hiki. Well, na ndio iko ambacho kimetokea hivi sasa. Huu ni klabu gani ambayo inazungumzwa mpaka hivi sasa kwenye uzinduzi wa jezi? Almost ni Simba. Ni kwa nini ambacho wanazungumzwa ni tangia hii jezi zivuje, lakini jezi kuvuja, lakini utaangalia ni kwa namna ambavyo jezi zimevuja, lakini angalia namna ambavyo hii taarifa pia wanaitoa ni kama pia wanazidi kuongeza nini?
Ndio.
Kuongeza pressure. Kwa hiyo well, yote anaweza akawa ni majibu sawa, lakini kwangu mimi siamini kwamba hizi siku 4 ndo zinatosha Simba kwenda kutengeneza jezi nyingine. Hapana, kwangu mimi siwezi nika confirm kwamba Simba well wanaenda. Hapana, ni siku ndogo sana kwa kuleta jezi ambazo ni nzuri na kubadilisha ubunifu. Kwa hiyo mimi naamini hii ni propaganda tu, na naamini pia Simba wameamua kwenda na huu upepo ili kuwa ni klabu ambayo inazungumzwa sana kwenye jezi.
Ndio.
E bana, burudani kabisa. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. Meto Abu Bakr mwana Juma Juma Abu Bakr. Nilikuwa na Ernest Singano, mpaka wakati mwingine, bye bye.